Kusemezana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie ni mtu gani ambaye anasimama mahali hapa. Muone ni kama amefanya kutumwa na Mungu kunena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ni mtu fulani nimemzoea. Bwana Yesu asifiwe. Tusiweke mazoea katika Mungu. Tupige makofi tunapomkaribisha Pastor Happy katika madhabahu. Makofi kwa Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Hata mimi ni mmoja wapo wa kumshukuru Mungu. Alikuwa amenilinda, ameniwezesha wiki yote hadi nimeweza kufika tena mahali hapa. Ni Mungu amependa nisimame katika madhabahu siku ya leo nikaweze kusema na wewe mama, nikaweze kusema na wewe kijana na wewe mzee. Mpendwa, usinitazame jinsi nilivyo. Chukua kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu siku ya leo kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ile hitaji la moyo wako ambalo limekufikisha mahali hapa. Msomaji kitabu ni Ezekiel 37 kuanzia 1. Ukipata sema amen.
Amen.
37. Ndio. Amen. Tuamini. Baba yangu uliyeziumba mbingu na nchi, tazama niko chini ya miguu yako ninasema ni asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Jehova Jire. Imekupendeza siku ya leo tukusanyike mahali hapa Jehova. Maana ulisema ya kwamba tuyasimu siku ya Sabato Baba yangu. Nami nimesimama madhabahuni pako Masia wangu. Nahitaji kwenda kusema na wanao mahali hapa. Nahitaji Roho wako msaidizi akapate kuniongoza Masia. Nisinena leo yangu mahali hapa Baba yangu. Nikanene jinsi upendavyo Masia wangu. Maana umenisimamisha kwa lengo na kusudi. Acha mapenzi yako kaweze kutimia mahali hapa. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini.
Amen. Kitabu ni cha Ezekieli 37 kuanzia 1, nasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Hapa ikiwa ni Ezekieli anachukuliwa na Mungu mahali alipokuwa, akapelekwa mahali kwenye bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa. Akaambiwa ya kwamba mwanadamu, mifupa hii je inaweza kuishi? Akamwambia Mungu, wewe ndiye unajua kama mifupa inaweza ikaishi au mifupa inaweza ikateketea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Tazama wewe mama uliyeingia mahali hapa, ulikuwa kuna ile hali inakusumbua katika maisha yako. Unakaa ukijiuliza, je, hii hali jinsi inavyonisumbua, je, mimi nitatambulika tena katika familia yangu? Je, mimi nitakubalika tena jinsi nilivyo? Maisha yangu yamekuwa maisha kudharauliwa, maisha yangu yamekuwa ni maisha kudhoofika. Je, mimi kuna siku nitakuwa mtu wa thamani? Lakini Ezekieli alimwambia Mungu, unajua. Endelea msomaji.
Amen. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Mungu anasema tazama, nitatia pumzi ndani hii nawe utaishi tena. Ile mifupa iliyokuwa imewekwa mahali kwenye bonde ambayo ilikuwa ni iende kafunikwe, lakini Ezekiel akachukuliwa na Mungu akashukishwa mahali pale, akaambiwa ya kwamba ile mifupa iliyokaukiana, ile mifupa iliyokunjamana inahitaji ikaishi tena. Nitakutuma mahali pale ukasema unabii ile mifupa, uiambie Bwana aweze kurejesha uhai tena katika maisha yako wewe mama, katika maisha yako wewe kijana.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Bwana Yesu asema mara tena, anasema ya kwamba teka nyama juu ya ile mifupa. Ewe mama aliyekata tamaa, ewe mama aliyesema ya kwamba sitamiliki tena, ewe mama aliyeona ya kwamba hauwezi mahali ulipo, hauwezi kupiga hatua, maana umewekwa katika bonde, umesimama unarudi pale. Anasema ya kwamba atatia pumzi mahali pale, utapata kuinuka, utapata kutembea, utapata kupiga hatua. Kama ulikuwa umekaa chini, milango itafunguka, utapiga hatua. Kama ulikuwa umedharauliwa, milango itafunguka, utaheshimika. Kama ulikuwa umekataliwa, milango itafunguka, watakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Kijana uliyeingia mahali hapa, ukitazama hali ya maisha yako, hauna pesa, hauna lolote, kila mahali na hupendezi, kila mahali ukitazama hauthaminiki, milango ikifunguka, kijana utathaminika. Anasema ya kwamba tabia ulivyo, na wengine akakufanya jinsi apendavyo, kufanya jinsi wawezavyo, hakuna kuinua jinsi wapendavyo, maana kweli mifupa mikavu, uko katika hali ya bonde, kuna vile vina mauti, kuna wengine wanatamani kulifunika, lakini Mungu anaweza kuliinua. Kuna wengine wanatamani kukusahau, lakini Mungu anahitaji julikane. Endelea msomaji.
Amen. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mara tena. Ezekiel alipopelekwa katika lile bonde, alipoitazama ile mifupa, Mungu akamwambia ya kwamba utoe nabii kwa huyo mfupa, utoe nabii kwa huyo mama, ya kwamba yale maisha aliyo nayo si maisha atakayoishi. Utoe nabii kwa yule kijana, ile hali anayopitia, sio hali ambayo anayopitia, anahitaji nguvu tena. Mungu anasema ya kwamba mifupa ikarudiana, nyama ikaonekana kwa mifupa, mishipa ikaganda na ile mifupa. Maana Mungu alisema ya kwamba sitaacha huo mfupa, nahitaji kuwepo na damu, sitaacha isahaulike, nahitaji akakubalike, sitaacha apotee, nahitaji anitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Mifupa ilikuwa na nyama mahali pale, mifupa ilikuwa na mishipa mahali pale, mifupa ilikuwa na damu mahali pale. Mungu alipotazama akajua huyu mwanadamu, ni kweli nimekuhubiria mahali hapa, umeingia mahali hapa kwa hujajua neno, umeingia mahali hapa ulipo umedharaulika, lakini uliposikia neno ukajua ya kwamba sifai kukaa hivi, nafaa nimtegemea Mungu kila wakati, nafaa nimtegemee Mungu kila wakati, nafaa nimwabudu Mungu kila wakati, lakini nakubalika ndani yako. Kwa neno umelikubali. Mungu anasema ya kwamba akatazama huku na huku, akiangalia hapumui, akasema ya kwamba Ezekieli, pumzi, puliza upepo mashariki na magharibi, upepo akakaa ndani ya huyu mwanadamu ili akaweza kupumua. Kijana aliyeingia mahali hapa, ulikuwa kijana umerudi nyuma, ulikuwa kijana hauna thamani, lakini kama niko ndani yako, naweza ukanikubali. Sasa Mungu anasema ya kwamba maisha uliyo nayo si yako tena, unahitaji upige hatua, na baada ya kupiga hatua ndio pumzi hauna, unahitaji kuinuliwa, lakini pumzi ni kidogo, unahitaji kufungua mashine ya kweli, lakini uwezo hauna. Anasema ya kwamba nahitaji pumzi ukae ndani yako. Pumzi ni kuinuka mahali ulipo, pumzi ni kupiga hatua, pumzi ni kuwa mahali fulani. Kuna mama anahitaji mtu mahali fulani, inahitaji kijana fulani anaweza kunifungulia biashara, lakini ile pumzi kama ndani yako hakuna, hakuna vile utapiga hatua. Na ile pumzi ikikaa ndani yako, unaanza kupiga hatua ya kwamba mahali nilipokaa ni mahali ya uvuli wa mauti, lakini nakataa mahali hapa, ninaanza kupiga hatua polepole, ninaanza kuinuka polepole, huduma inaanguka polepole, lakini maisha yanabarikiwa polepole, amani ndani inatokea polepole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kijana aliyeingia mahali hapa, usikate tamaa katika maisha yako, usijidharau kwa hali uliyo nayo. Jua kunaye Mungu anayeweza. Jua kunaye Mungu anayeinua aliye chini. Mifupa ilipokuwa pale chini, kutazamia kuna siku utakuja kuita mwanadamu. Mifupa iliyo pale chini.
Ili akawe mwanadamu. Naye Ezekieli akamwambia ya kwamba umetabiria mifupa mahali pale ili ikae mwanadamu. Nakwambia siku ya leo, ikawa ni mama, ikawa ni kijana, ikawa ni mzee mahali hapa, unasema ya kwamba jinsi nilivyo, sioni nikiendelea. Ninakwambia mamangu, ninakwambia dadangu, ninakwambia kakangu, kuna matumaini tena. Kama mifupa ilipata nyama, kama mifupa ilipata damu, kama mifupa iligeuka mwanadamu, hata wewe utainuliwa, hata wewe utasonga mbele, hata wewe utakubalika, hata wewe utaheshimika. Endelea msomaji.
Amen. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu akwambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, uwapuzie hao waliouawa wapate kuishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Ezekieli alipewa kazi ya kuwa akapitia ule upepo akawite. Tazama, mtumishi wa Mungu anapewa kazi kwa ajili yako, anapewa kazi ya kufunga kwa ajili yako, anapewa kazi ya kuomba kwa ajili yako, ili wewe ukaishi maisha mazuri, ili wewe ukubalike kule kwenu, ili wewe ukafahamike maishani mwako. Usiwe mtu wa kudharauliwa, usiwe mtu wa kukataliwa, usiwe mtu wa kuvunjika moyo. Huenda kama umevunjika moyo, huenda kijana umedharaulika sana. Mungu anasema ya kwamba hiyo mifupa itakuwa na nyama, hiyo mifupa itakuwa na damu, hiyo mifupa itakuwa mwanadamu, na utaanza kutembea, utaanza kufanikiwa, utaanza kubarikiwa. Utakuja kukuuliza, ni yule ambaye alikuwa yuko chini, ni yule ambaye alikuwa hajiwezi, ni yule ambaye alikuwa hatembei, anakuona akitembea, maana mifupa ilikuwa mwanadamu. Wewe ni nani usio mwanadamu? Wewe ni nani usiinuliwe? Wewe ni nani usibarikiwe? Wewe ni nani usikubalike? Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi nyumbani alisema ya kwamba hatukutaki hata kukuona. Kunaye Mungu anakuhitaji kila saa. Na Mungu anapomkabidhi maisha yako, unamwambia ya kwamba nimebaki na wewe, naye anabaki na familia yako, akiangalia ni mahali gani. Yeye Mungu alifanya ya kwamba hata wewe usikubalike huku, anaenda anatengeneza, anaenda anasawazisha, anaenda na kuita tena, anasema nakuhitaji kule, kule mahali likataliwa, kule mahali likadharauliwa, uko kwa upande wako na usahau kurudi nyuma. Lakini Mungu anasema ya kwamba anakusukuma mbele, lakini si ukirudi nyuma, utakuwa unatembea, utakuwa unapumua, utakuwa mwanadamu, utakuwa umeinuliwa, utakuwa ile maisha, ile hali uliyokuwa nayo, ulitoka nayo katika nyumbani kwenu, ulitoka nayo kwako. Siku hiyo ukirudi, watakushangaa. Ni yule ambaye alikuwa nimedharau, ni yule ambaye alikuwa nimekataa, ni yule ambaye alikuwa anaona hafai, anaweza kusimama, anaweza kukubalika, anaweza kutembea tena. Maana mimi niliweza kushindwa, nikamwambia nahitaji msaada kwako, akapata kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Mpendwa, usikate tamaa. Mpendwa, usivunjike moyo. Amen. Baba yangu, tazama kijana huyu, tazama mama huyu, masia wangu, jinsi alivyo na maisha yake Baba. Wewe ndio unajua vyema maishani mwake, unapojua jinsi moyo wako ulivyo, huenda na maumivu ya moyo. Tazama, wewe ndio unajua moyo kila mwanadamu. Acha Mungu kamfariji moyo wake, acha Mungu kamtumie moyo wake, ukakae ndani yake, usimwache jinsi alivyo. Huenda amedharauliwa, huenda amekataliwa, wewe ni Mungu unayejua yote. Acha Mungu kamfunike, acha Mungu kamjaze, acha Mungu kamthaminishe, acha Mungu kamwinue. Mahali alipo chini, unaweza kumwinua. Mahali alipodharauliwa, unaweza kumheshimisha. Acha Mungu fike kila mahali ambako alionekana hathaminiki. Wewe ni mkono mrefu, mkono wako si mfupi. Acha ukafike kila kona, ukasawazishe kila mabonde na ukaweze kumwinua, maana wewe ni Ebeneza. Na ni katika jina lako Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Asante Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Wewe mama na kijana mahali hapo, ule ambaye ya kwamba sione ukiendelea, ule ambaye ya kwamba sione ukibarikiwa, ule ambaye ya kwamba sione ukiishi vizuri, ule ambaye ya kwamba sione ukiolewa. Tazama hiyo mifupa ndio Mpendo, sio kila wakati unachukua mawazo na weka mbele yako. Itakufanya kila wakati unakuwa unaugua, maana mawazo unapojaza kwa akili, moyo ndio huwa unaugua. Napaswa kama ya kwamba unapochukua mawazo mengi, Yesu atakaa wapi? Mawazo yako mwachie Mungu, fikira zako mwachie Mungu. Mungu akaweze kusawazisha, Mungu akaweze kukutumia. Mungu alisema ya kwamba huwezi, kunaye Mungu anayekuwezesha. Alisema ya kwamba huaminiwe, kunaye Mungu anayekutoa hata kwenye ile bonde, hata hapo chini, hata hapo kwa kaburi. Mungu anaenda kukutoa, Mungu anaenda kukutoa. Mungu hakubali mtoto wake abaki hali ya ukiwa. Mungu hakubali mtoto wake abaki hali ya kuteseka. Mungu hakubali mtoto wake abaki hali ya maumivu. Anajua ananipenda, anajua ananithamini, anajua ananijali. Kila kilala akiamka, japokuwa anapitia shida, anakumbuka kumwambia asante. Kila kilala akiamka, japokuwa na mawazo, anamuuliza Mungu, hata lini nitabaki hali? Mifupa ikawe na nyama, mifupa ikawe na damu, ikawe na pumzi, isibaki hali ile, isibaki hali ilivyo, isibaki hali ya kudharauliwa, isibaki hali ya kukataliwa. Mpaka yote akakufunika, mpaka yote akakusahau. Mungu akakutoe ile bonde la mauti, ile uvuli akakutoe. Maana anasema ya kwamba watu wengi wanasema ya kwamba matumaini yao yamekwisha. Yaani ile tamanio yako ukitazama maisha uliyo nayo, unaona ya kwamba mimi siwezi. Anasema ya kwamba ataenda kufungua makaburi yaliyomeza mali zako, yaliyomeza vitu vyako, yaliyomeza maisha yako, yaliyomeza watoto wako, yaliyomeza huduma yako. Mungu anaenda kufungua, Mungu anaenda kufungua, Mungu anafungua, anafungua ya mbinguni, anafungua ya kuzimu, anaenda kufungua siku ya leo, anaenda kukufungulia kijana, anaenda kukufungulia mama, anaenda kukufungulia mzee. Alisema ya kwamba tabaki hivyo, Mungu akifungua, unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa, unaenda kuonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofunguliwa mahali pale, watakuona na kukuuliza, kwani kijana siku hizi unakaa wapi? Kwani mama siku hizi unakula nini? Kwani siku hizi ni vipi? Mungu alifungue hiyo kufuli, Mungu alifungue hiyo kufuli. Akasema ya kwamba mwanangu hatabaki hapa, ni lazima anawiri, ni lazima aangaze, ni lazima asimame, ni lazima nitumikie. Kwa hayo machache, mbarikiwe.
Mayongela mililo, mayongela mililo, etela abango munene wake, etela abango munene wake. Ngaiye mwathi mome masitwani maito, ngaiye mwathi mome masitwani maito, abalaka lungu, katena mililo kemwingi,